Ya neema, nimeyeyuka kwa furaha. Kweli e Bwana, e Bwana Mungu, umefanya mambo mawazo yako yanalinda. Kweli ningeeleza kwa watu wote wa mji, bali ni mengi sitaweza. Kweli e Bwana, e
Bless you and bless all of us in the name of Jesus Christ.
Mungu awabariki, Mungu atubariki sote katika jina la Yesu Kristo.
I can see that we are blessed today with visitors.
Tunaona leo tumebarikiwa na wageni.
Request our visitors to stand up
Tunaalika wageni wetu wasimame
so that we can welcome you.
ili tuwakaribishe.
Brother Jesper from Denmark, you can stand up.
Ndugu Jesper anatoka Denmark.
Is Brother Jesper from Denmark,
Ni ndugu Jesper anatoka Denmark.
the husband to our sister Pascaline.
Ni mume wa dada yetu Pascaline.
You can sit.
Anaweza keti.
Brother, you can introduce yourself.
Ndugu, unaweza kujitambulisha.
Amen.
Mungu awabariki.
My name is Pascal Seyanga.
Jina langu Pascal Seyanga, anatoka Goma.
I'm from Goma.
Welcome, Brother Seyanga. Brother, karibu. Amen.
Mungu abarikiwe. Yeye ni dada Clarice Okati.
Clarice Okati.
Ni dada yake na dada yetu Dolphine hapa.
Welcome in the name of Jesus Christ. Gashire.
Anatoka Gashire.
Gashire. Welcome in the house of God.
Karibu, karibu katika jina la Yesu.
Sister from Zimbabwe. Amanda from Zimbabwe. She's our sister from there. May God bless you and welcome again.
Yeye ni dada yetu kutoka huko Zimbabwe.
Our sister Mariam from Bukavu. Be blessed in the name of Jesus Christ.
Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Just feel free, our visitors.
Mujihisi huru wageni wetu,
You are at the right place
muko kwa nafasi nzuri kabisa, mahali neno la Mungu linatangazwa.
where the word of God is proclaimed. Just feel free because God will take care of you.
Muwe huru kwa sababu Mungu atashughulika nanyi.
Before now we start, we are going to call upon Brother Ruben to pray for the one who is going to proclaim the word of God.
Mbele tusikie neno la Mungu, tutaalika ndugu Rubeni aje aombe kwa ajili ya chombo ambacho Mungu atatumia.
Tuombe.
Let's pray.
Mwenyezi Mungu Baba yetu,
Our God, our Father,
tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri hii ambayo tena umetukubalia asubuhi ya leo.
we thank you for this occasion that you have given us this morning.
Ni wengi wamekusanyika, wengi wakidai kwamba wanakusanyika kwa jina lako,
There are many who have gathered, saying that they have gathered in your name.
lakini ni sisi ambao Bwana umetufunulia kweli, ambao tunaelewa maana ya kwa nini kukusanyika ndani ya jina lako.
But we are the ones to whom you have revealed the meaning of gathering in your name.
Hatukuja hapa kutazama mwanadamu,
We did not come here to see a man,
wala hatukuja hapa kumsikiliza mwanadamu yeyote,
nor to listen to any man.
bali tumekuja ili tukusikilize wewe Mungu uliye Mungu wa neno lako.
But we came here to listen to you, who is the God of your word.
Na umesema Mungu ndani ya neno lako ya kwamba mnafanya vizuri kuchunguza maandiko matakatifu,
And you have said in your word that you do well when you examine the scriptures,
kwa sababu mmeamini ya kwamba ndani yake mna uzima.
because you do believe that in it is the eternal life.
Nasi Mungu tumekusanyika kwa sababu tunahitaji wa uzima wa milele
And we have gathered here because we need that eternal life, which is in your word only.
ambao umo ndani ya neno lako tu. Hivi Mungu tunakuomba
Now we ask you, Lord,
Baba, mpakae mhubiri ambaye atasimama mbele yetu kuzungumza kutoka kwako.
our Father, oint our preacher who will speak on your side,
Tahiri Bwana midomo ambayo itakayonena kutoka kwako,
circumcise his lips which will speak on your side,
pia tahiri masikio itakayosikia kutoka kwako.
also on our ears which will listen from you.
Yote iliyo mwanadamu tunaipisha kando mbali nasi kwa jina la Yesu Kristo.
All what is from man, we put it away in the name of Jesus Christ.
Nasi twaomba Mungu iliyo yenye uzima wenye kutoka kwako tu ndiyo utupatie asubuhi ya leo.
And we need only the life coming from you this morning.
Bwana, wote ambao wameingia hapa wakiwa wagonjwa, watakapokuwa wakisikiliza neno lako waondoke hapa wamepona.
Oh Lord, everyone who came here being sick, may he return healed.
Ponya magonjwa ya kiroho na magonjwa ya kimwili vile vile.
Heal our spiritual and body disease.
Tubariki tangu sasa hadi pale utakapomaliza ibada hii,
Bless us from the beginning at the end of this service.
katika jina la Yesu Kristo, amina.
In the name of Jesus Christ, amen.
Amen. Maybe I can again just talk about why are we changing the language.
Wenda nitasema kwa sababu gani tumebadilisha hii lugha yetu ya kutumia.
Really, we are struggling, but we are going to do it because He's the one working.
Tunajikaza, lakini tutaendelea kuifanya
Because He's the one working and doing it.
kwa sababu ni Mungu yeye mwenyewe ndio anafanya kazi hapa.
We have our sister who doesn't understand even Swahili, even French.
Tuna dada yetu ambaye hasikie Swahili na French,
I don't know the language she speaks, the mother tongue, but that one you can't even listen to it because she's from Zimbabwe.
lakini anazungumza hiyo lugha ya wazazi wake huko Zimbabwe.
That's why we have changed, but we are going, God will do something for all of us.
Ndio kwa maana tumebadilisha tukiamini ya kwamba Mungu atafanya kitu fulani kwa ajili yetu.
May God bless you, Brother Baseme,
Mungu akubariki ndugu Baseme,
and welcome to the Lord.
na karibu kwenye nyumbani.
Amen.
Iko bien? Hallelujah. We thank the Lord for giving us life until this morning.
Tunamshukuru Bwana kwa kuwa ametupa uzima hadi asubuhi ya leo.
We thank the Lord for all the blessings that He gave us.
Tunamshukuru Bwana kwa baraka zote ambazo ametupatia.
We thank the Lord for our presence in this place.
Tunashukuru Bwana kwa ajili ya uwepo wetu mahali hapa.
We thank the Lord for all our visitors.
Tunashukuru Bwana kwa ajili ya wageni wetu.
And we say visitors because maybe this is the first time we have seen them.
Na tunasema ni wageni kwa sababu ndio mara ya kwanza huenda tunawaona.
Because like our sister from Zimbabwe
Kwa sababu kama vile dada yetu ambaye anatoka Zimbabwe
or our sister from Bukavu,
au dada yetu ambaye anatoka Bukavu.
we also say visitors because we have not, some of them we have not seen for a long time.
Na tunasema ni wageni kwa sababu mmoja wao hatujawaona kunapita muda mrefu.
Brother Jasper, we have not seen him for a long time.
Ndugu Yespa yeye hatukumuona kunapita muda mingi.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
We are privileged to be here.
Sisi tumejaliwa neema kuwa mahali hapa.
For those of us who are visitors, we are not a religion.
Kwa wale ambao ni wageni, sisi si dini.
We are not a denomination.
Sisi si dhehebu.
We are Christians.
Sisi ni Wakristo. Amen.
The only thing that brings us here
Kitu kimoja tu ambacho kinaacha tunafika mahali hapa
is that we believe when we gather in this place,
ni kwa sababu tunaamini wakati tunakusanyika mahali hapa,
we come here because we have not seen any other place
tunakuja hapa kwa sababu hatujawahi kuona nafasi nyingine
where the Word of God is proclaimed in its purity.
mahali ambapo neno la Mungu linatangazwa katika usafi wake.
And if you love the Word of God in its purity,
Kama unapenda neno la Mungu katika usafi wake,
and you don't need religion like we don't need a religion,
na ya kwamba hauhitaji dini kama sisi ambao hatuhitaji dini,
we don't need a religion,
sisi hatuhitaji dini,
we only need the Word of God.
tunahitaji tu neno la Mungu.
And if you are like us, you don't need a religion.
Na kama wewe ni kama sisi, hauhitaji dini
You only need the Word of God.
na unahitaji tu neno la Mungu.
You need a relationship with God.
Unahitaji ushirika pamoja na Mungu.
You will be happy that you are here with us this morning.
Utafurahi kwa sababu uko pamoja nasi asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Let us stand up.
Tusimame
And we are going to read in the book of 1 John chapter 4.
na tutasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 4.
1 John chapter 4.
Yohana wa kwanza sura ya 4.
For those who like writing, we might read a few verses today.
Kwa wale ambao wanataka kuandika ama wanapenda kuandika, leo tutasoma andiko kadhaa leo.
Generally, I prefer to not to read too much.
Mara nyingi mimi sipendaki kusoma sana.
I want to read as many verses as it is necessary
Nataka tu kusoma maandiko ambayo ni ya muhimu kusoma
for us to understand a specific topic.
ili tufikie kuelewa mada fulani.
I may read a little more than usual.
Huenda nitasoma leo shairi mingi kulingana na siku zingine,
But let's see how the Lord will lead us.
lakini acha tuone namna gani Bwana atatuongoza.
1 John chapter 4,
Yohana wa kwanza sura ya 4
and we're going to read from verse 16 to, verse 16.
tuanzia kwa mstari wa 16.
Let me see.
Acha nione.
Let's read from verse 15.
Acha tuanzie mstari wa 15.
Whoever confesses that Jesus is the Son of God, God abides in him, and he in God. And when we have known and believed the love that God has for us, God is love.
Amen.
And he who abides in love abides in God, and God in him.
Amen. Amen. Kila akirie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, basi Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu.
We go to verse 19 and we stop at verse 21.
Tunaenda kwa mstari wa 19 hadi 21.
We love him because he first loved us.
Twampenda yeye kwa sababu yeye alitupenda kwanza.
If someone says, I love God, and hates his brother, he is a liar. For he who does not love his brother whom he has seen, how can he love God whom he has not seen?
Ikiwa mtu atasema nampenda Mungu, lakini anamchukia ndugu yake, yeye ni muongo. Kwa maana kila mtu asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona, atampendaje Mungu asiyemuona?
21.
21.
And this commandment we have from him, that he who loves God must love his brother also.
Amen. Naye ametupa amri hii, yeyote anayempenda Mungu lazima pia ampende ndugu yake.
Let us pray.
Tuombe.
Everlasting Father,
Baba wa milele,
we thank you again
tunakushukuru mara tena
for the opportunity we have to listen to your word.
kwa fursa ambayo tunayo kusikiliza neno lako.
This is the only purpose for which we have come to this place.
Hiyo tu ndio shabaha ambayo imeacha tunafika mahali hapa.
Make it possible for every one of us
Wezesha kila mmoja wetu
that when we leave this place this morning,
ya kwamba wakati tutatoka mahali hapa asubuhi ya leo,
we may take away something that will give us life,
tukuwe tumechukua kitu fulani ambacho kitatupa uzima,
that we may have received understanding and wisdom to improve our relationship with you,
tupate kufaidika na ujuzi na hekima ili tuwe watoto wako,
that we may also have received something that will perfect our love for one another.
ili tuwe na kitu ambacho kitakamilisha upendo wetu mmoja kwa mwingine.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
We're going to base our topic of this morning in verse 19.
Tutaweka msingi wa mazungumzo yetu ya leo kwa mstari wa 19.
Verse 19 says,
Mstari wa 19 inasema,
we love him because he first loved us.
twampenda yeye kwa sababu yeye alitupenda kwanza.
We love him because he first loved us.
Twampenda yeye kwa sababu yeye alitupenda wa kwanza.
And I will try to
Nitajaribu
draw a picture, not a picture, but something, a visual aid.
kuchapa
A visual aid, because it is the verse begins with we,
kwa sababu Biblia, yani hii andiko inaanza na sisi,
which means it's you and me,
ambayo inamaanisha ni wewe na mimi,
and it is talking about love.
na inazungumzia upendo,
And it says, we love him.
na inasema ya kwamba
We love God
tunampenda Mungu
because he loved us first.
kwa sababu ni yeye alitupenda wa kwanza.
Amen.
Amen.
So it shows the relationship.
Sasa inaonesha ushirika hapo.
We love him because he first loved us.
Tunampenda kwa sababu alitupenda wa kwanza.
But John continues to say,
Lakini Yohana anaendelea kusema,
if someone says, I love God,
sasa kama mtu anasema nampenda Mungu
and hates his brother,
na anamchukia ndugu yake,
there is another notion here.
hapo kuna mambo mengine sasa.
Now he's talking about brothers.
Hapo anazungumzia wandugu.
So we have brothers here.
Kusema tuna wandugu hapo.
If someone says, I love God,
Ikiwa mtu atasema nampenda Mungu,
so we are here and we say we love God,
sema tuko hapa na tunasema tunampenda Mungu,
but we hate our brothers.
lakini tunachukia ndugu zetu.
If someone says like that,
Kama mtu anasema hivyo lakini anamchukia ndugu yake, yeye ni muongo,
but hates his brothers, he is a liar. And we don't want to be one of those liars.
na sisi hatutaki tuwe mmoja wa wale waongo.
For he who does not love his brother whom he has seen, how can he love God whom he has not seen?
Atampendaje Mungu asiyemuona?
Amen. So we see that when we talk about a relationship between us and God,
Tunaona ya kwamba wakati tunazungumzia kuhusu uhusiano kati yetu sisi na Mungu,
this relationship is only perfect
hiyo uhusiano inakamilika tu
if we can show that it is also a relationship that is among ourselves.
kama tunaweza kuonesha ya kwamba ni uhusiano ambayo iko miongoni mwetu.
It means that
Inamaanisha ya kwamba
when you say you love God,
wakati unasema ya kwamba unampenda Mungu,
people are listening to you.
watu wanakusikiliza
And they will say that you are not a liar
na watasema ya kwamba wewe si muongo
when they see that you love the other brothers.
wakati wataona unapenda ndugu wengine.
And in order to be inclusive,
Na ili niwe wazi, nijumlishe, yes.
Yes, let me also put sisters here.
Acha niweke wadada hapa,
Because sometimes when we say brothers,
kwa sababu wakati wengine tunaposema wandugu,
maybe the sisters will feel like they are excluded.
huenda wadada wanaweza kuhisi ya kwamba hao hawako katika hiyo case.
So we are talking about brothers and sisters.
Hapo tunazungumzia kuhusu wandugu na wadada,
And their relationship
na hiyo uhusiano inahusu upendo.
is about love.
I know we have not had an opportunity to organize the Lord's Supper here.
Najua ya kwamba hatujapata fursa ya kufanya meza ya Bwana hapa,
But I just want to say,
lakini nataka niseme
when there is a Lord's Supper,
wakati kuna meza ya Bwana
we eat of one bread,
tunakula mkate moja,
we drink of one cup,
tunakunywa katika kikombe kimoja
and we wash each other's feet.
na tunaoshana miguu.
Paul is saying that when we do that, when we participate in that event,
Paulo anasema ya kwamba wakati tunafanya hivyo, wakati tunashiriki katika tukio ile,
we share one bread
hapo tunachangia mkate mmoja
and we share one cup
na tunachangia kikombe kimoja
and we wash one another's feet.
na tunaoshana miguu.
We are confirming
Hapo tunahakikisha
that we are in a good relationship with God
ya kwamba tuko katika uhusiano mzuri na Mungu
and that we are in a good relationship with one another.
na ya kwamba tuko katika uhusiano mzuri mmoja kwa mwingine.
Amen.
Amen.
That's what it means.
Hii ndio inamaanisha hivi.
Otherwise, how would you share the same cup?
Kinyume ya ile, namna gani mtachangia kikombe kimoja?
How would you share the same bread?
Namna gani mtachangia mkate mmoja?
And Paul is saying it's only one bread
Na Paulo anasema ni mkate mmoja tu ambao tunachangia, ni kikombe kimoja ambacho tunachangia sisi sote na tunaoshana miguu.
that we share. It's one cup that we share. And we wash one another's feet. It is showing that this relationship here between us and God is good,
Inaonyesha kwamba uhusiano kati yetu sisi na Mungu ni nzuri,
and that the relationship between us is also good.
na kwamba uhusiano miongoni mwetu nao ni nzuri.
And when we are not in that position,
Na wakati hatuko katika hali hiyo,
when we have a doubt in our hearts,
wakati tunafikia kuwa na shaka ndani ya mioyo yetu
and we participate in the Lord's Supper,
na kisha tunashiriki meza ya Bwana,
Paul says that we are causing our own curse.
hapo Paulo anasema tunajiletea hukumu yetu sisi wenyewe.
Amen.
Amen.
So if you have a doubt, maybe it's good not to participate.
Nikisema kama una shaka, huenda si vizuri ushiriki meza ya Bwana.
So there is a vertical relationship,
Ni kusema hapa kuna uhusiano wa moja kwa moja
a vertical, kutoka juu.
ya kutoka juu kushuka kwetu, ndio,
Yes, and there is also a horizontal relationship.
na kuna uhusiano wakati yes, katikati.
Katikati yetu. Katikati yetu. Amen. Now, I want to go slowly because I want this to really be very well understood.
Nataka niende pole pole na nataka hii mambo ieleweke vizuri.
We love him because he first loved us.
Tumpenda yeye kwa sababu yeye alitupenda kwanza.
John is saying that we love God
Yohana anasema ya kwamba tunampenda Mungu kwa sababu.
because. So there is a reason.
Ni kusema kuna sababu fulani.
There is a reason for which we love God.
Kuna sababu ambayo inaacha tunampenda Mungu.
Amen.
Amen.
We love God because
Tunampenda Mungu kwa sababu
there is an explanation.
kuna mafasirio hapo.
Yes, John is explaining why we love God.
Amen. Hapo Yohana anafasiria kwa nini tunampenda Mungu.
The reason why we love God.
Sababu ambayo inaacha tunampenda Mungu.
And he says, we love God because he loved us first.
Na anasema tunampenda Mungu kwa sababu alitupenda wa kwanza.
So there is a condition.
Ni kusema hapo kuna shurti.
If God had not loved us,
Kama Mungu hakutupenda,
it would not be impossible for us to love him.
na ingelikuwa haiwezekani sisi tumpende, haingewezekana.
It would not be possible. We love him because he loved us first.
Tunampenda kwa sababu yeye alitupenda wa kwanza.
Amen.
Amen.
So there is let me say again here.
Acha niseme tena hapa, kuna sababu, kuna mafasirio na kuna shurti.
There's a reason, an explanation, a condition. We love him.
Sisi tunampenda.
God fulfilled this condition.
Mungu alitimiza kwanza hii shurti.
So there is a question of giving love.
Ni kusema hapa kuna swali ya kupana upendo.
God gave us Love.
Mungu alitupa upendo.
And there is also a reception of love.
Na hapo kuna swali la kupokea upendo.
God gave love.
Mungu alitupatia upendo wake
We received God's love.
na sisi tulipokea upendo wa Mungu.
Our capacity to love God,
Uwezo wetu wa kufikia kumpenda Mungu
it depends on this condition.
inatokana na hilo shurti,
Because God gave love,
kwa sababu Mungu alitupatia upendo, na hiyo upendo ambao tulipokea kutoka kwa Mungu,
and the love that we receive from God, that is the love that we reflect back.
amen, hiyo ndio upendo ambao tunaonesha sasa kwa tunaimrudishia,
We are giving back. We are reflecting what we have received.
tunaonesha ile ambayo tulipokea.
If we have received nothing,
Kama haukupokea kitu,
if we do not recognize, yes, if we do not accept that love and receive it, we will not be able to love back.
kama hatutambue, kama hatukubali hiyo upendo na kuipokea, hatutakuwa na uwezo wa kumpenda, kwa sababu tunapenda Mungu,
Because we love God, because He also loved us first.
kwa sababu naye alitupenda wa kwanza.
God was first,
Mungu ndiye alikuwa wa kwanza na sisi tunafuata.
and we are second.
Amen.
Amen. So who can say then that I was the first to love God?
Nani anaweza sema kwamba mimi nilikuwa wa kwanza kumpenda Mungu?
Amen.
Amen.
The scripture is telling us
Maandiko matakatifu inatuambia
that he who loved first is God.
ya kwamba yeye aliyependa wa kwanza ni Mungu,
And we loved second.
na sisi tulimpenda baadaye,
And we have the capacity to love
na tuna uwezo wa kupenda
because he gave us love.
kwa sababu ni yeye ndiye alitupatia upendo.
We reflect God's love.
Sisi tunaonyesha kwa nje upendo wa Mungu.
Amen. The first lesson that we can learn,
Amen. Na somo ya kwanza tunaweza kujifunza hapa,
if you want love from someone,
kama unataka upende mtu,
no, if you want love from someone,
kama unataka mtu akupende, wewe upende kwanza wa kwanza.
love first.
Amen.
You get that?
Amen.
That is a lesson that we are learning.
Hii ndio funzo ambayo tunajifunza hapo.
If you want someone to love you,
Kama unataka mtu akupende, we anza kupenda.
you love first. Amen. And then when you love first,
Wakati unampenda wa kwanza,
you are communicating the capacity to that person.
hapo unampatia, unamkabidhi hiyo uwezo kwa huyu mtu.
Yes. You are giving that person a capacity.
Hapo unampa huyu mtu uwezo,
You are giving that person something that he or she can turn back.
unampa huyu mtu kitu fulani ambacho anaweza kurudishia baadaye.
Amen.
Amen.
And that can apply in every aspect of our lives.
Na hiyo inaweza kufanyika katika hali yote ya maisha yetu.
Try that.
Ujaribu hiyo kwanza.
Try that.
Mjaribu kufanya hivyo katika nyumba yako, jaribu kufanya hivyo kwa kazi yako, jaribu kufanya hiyo kanuni, utaona matokeo.
In your house. Try that. In your work. Try that principle. You will see the reaction.
Amen.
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 So this is what John is teaching us.
Ni ile ambayo Yohana anatufundisha.
The Apostle John is someone who spoke very well about God's love.
Mtume Yohana ni mtu ambaye alisema vizuri kuhusu upendo wa Mungu.
When we read the evangelists,
Wakati tunasoma hao wainjilisti wanne, mitume,
the apostles, when we read about Matthew, Mark, Luke, and John, who spoke about the birth of Jesus Christ,
wakati tunasoma Mathayo, Marko, Luka na Yohana ambao walizungumza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kuhusu maisha ya Yesu Kristo, kuhusu kifo chake, kuhusu ufufuko wake, kuhusu kupanda kwake mbinguni
about his life, about his death, about his resurrection, about his ascension, about his coming back as Holy Spirit.
na kuhusu kurudi kwake kama vile Roho Mtakatifu.
The apostle who develops very well this topic of love
Mtume ambaye alifasiria kwa undani kuhusu upendo ni Yohana.
is John. Amen.
Amen.
And this morning, what I want us to talk about,
Na siku ya leo kile ambacho nataka tuzungumzie,
I hope you will find the language in Kiswahili.
natumaini utapata usemi kwa Kiswahili,
Expression of love.
tendo
Mtamshi.
Ama tamshi ya upendo ama dhihirisho, yes.
Yes.
Dhihirisho ya upendo,
Expressions, let's say in plural. Expressions of love.
dhihirisho za upendo
Or languages of love.
ama usemi ama lugha ya upendo.
Yes, yes. Let us use those two words.
Acha tutumie hizo tamko mbili,
Expressions
dhihirisho
or languages.
au lugha
Yes, of love.
ya upendo.
Let's talk about this.
Acha tuzungumzie kuhusu hiyo.
God willing,
Ikiwa ni mapenzi ya Mungu,
we will show these expressions and these languages today.
tutaonesha hizo dhihirisho na hizo lugha leo,
We don't finish today, we can continue next Sunday.
na kama tumalize leo, tutamaliza Jumapili ijayo,
And there will be another session,
na
another lesson,
kutakuwa funzo ingine,
and we will talk about the deviations of love.
na tutazungumzia kuhusu kupotoka kwenye upendo,
Yes, the deviations
kupotoka
or the lack of love.
au kukosa upendo ama ukosefu wa upendo.
When there is no love, what happens?
Na wakati hakuna upendo ni nini inatokea?
Yes. Amen. So today we will focus on the positive side.
Kusema leo tutaangalia kwenye ngambo nzuri hiyo dhihirisho
Expressions. Yes, the languages.
au lugha.
What I want to say here,
Ile ambayo nataka kusema hapa ni
love, when we talk about love,
wakati tunazungumzia kuhusu upendo,
we can talk about it,
tunaweza kuizungumzia,
but we can also see it.
lakini tunaweza pia kuiona.
Amen.
Amen.
We can see it.
Tunaweza kuona upendo,
And the way for us to see it
na namna yetu moja ya kuona upendo
is when it is expressed.
ni wakati inadhihirishwa ama inaonekana kwa nje.
Amen.
Amen.
You can express it with your actions,
Unaweza kudhihirisha hiyo upendo kupitia matendo,
or you can express it in another language.
wewe unaweza kuidhihirisha kutumia lugha nyingine.
Amen.
Amen. Ama usemi mwingine.
Okay, let me just try something here.
Acha nijaribu kitu fulani hapa.
Yes. No, just stay where you are. Stand up.
Usimame tu mahali ulipo.
You have your mother here, right?
Kuna mama yako hapa, ndio?
Yes? Where is your mother?
Mama yako yuko wapi?
She is there. Okay. Do you love your mother?
Wapi? Je, unampenda mama yako?
Yes? Look at her.
Mtazame.
Can you show us that you love your mother?
Unaweza kutuonesha jinsi unampenda mama yako?
Please stand up.
Tafadhali.
Can you show us that you love your mother?
Unaweza kutuonesha namna gani unampenda mama yako?
Do something that will show us that you love your mother.
Fanya kitu fulani ambacho kitatuonesha kwamba unampenda mama yako.
Don't just talk.
Usiseme tu kwamba unampenda.
Show something.
Onyesha kitu fulani.
Show, yeah, go ahead. Just show.
Uko huru, utuoneshe.
Amen.
Amen.
That is an expression of love.
Hiyo ni kionyesho cha upendo.
It is a language of love.
Ni lugha ya upendo.
When she hugs her mother,
Wakati anamkumbatia mama yake, namna gani nahisi?
how do you feel? You feel good.
Anahisi vizuri sana.
Yes. So, love is not only talking,
Kusema upendo si kusema tu,
it's also expressing.
inaomba nayo dhihirisho.
Amen.
Amen.
Please tell us. I hope we understand what we mean by expression of love.
Natumaini tunaelewa ile ambayo tunaita dhihirisho ya upendo.
So for her, when she, to show her mother, she didn't say anything.
Kwake yeye kuonesha kwamba anapenda mama yake, hakusema kwanza kitu.
She didn't say anything.
Hakusema kitu.
She just hugged her mother.
Yeye alimkumbatia tu mama yake.
And her mother did not reject that
Na mama yake hakukataa, hakutupilia hiyo, kwa sababu anahisi vizuri.
because she feels good. Amen.
Amen.
Expressions of love or languages of love.
Hiyo dhihirisho ya upendo au lugha ya upendo.
Hallelujah.
Amen.
Now, we said that John is someone who is explaining us very well the love of God.
Na tulisema ya kwamba Yohane ni mtu ambaye anatufasiria vizuri kuhusu upendo.
So, can you help me? Excuse me.
Tafadhali.
So now, I would like us to go to another book of that John wrote.
Ni nataka tuende katika kitabu kingine ambacho Yohana aliandika.
We have read into the epistles of John.
Tulisoma katika hii barua ya Yohana.
And now let's go to John chapter 3.
Sasa tuende katika Yohana sura 3.
John chapter 3.
Yohana sura 3.
This is a verse that we know very well.
Hii ni shairi ambayo tunajua vizuri
And our children know this verse also.
na watoto wetu wanajua pia hii andiko.
John chapter 3.
Yohana sura ya 3 na tunasoma mstari wa 16.
And we read verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
God loved the world.
Mungu aliupenda ulimwengu.
And John has already said that God loved us first.
Na Yohana amekwisha kusema ya kwamba Mungu alitupenda wa kwanza.
And that is the reason why we also love him.
Na hiyo ndio sababu ambayo inaacha sisi tunampenda.
Now here is explaining how did God demonstrate his love to us.
Hapa Yohana anaonyesha namna gani Mungu alionyesha upendo wake kwa ajili yetu.
And he is explaining that God loved us,
Na anafasiria ya kwamba Mungu alitupenda
that he gave his only begotten Son.
hata akamtoa mwana wake wa pekee.
He gave his only begotten Son.
Alitoa mwana wake wa pekee.
So the one expression of love for God,
Dhihirisho moja ya Mungu, ya upendo wa Mungu,
the language of love for God,
lugha ya upendo kwa Mungu
it was to give his only begotten Son.
ilikuwa kumtoa mwana wake wa pekee.
Amen. It means that God's love is sacrificial.
Inamaanisha ni kusema upendo wa Mungu ni zabihu
Huh? Ni wa kutoa.
ama ni wa kutoa. Ndiyo.
Yes. God's love is sacrificial.
Upendo wa Mungu ni wa kutoa.
Hallelujah.
Amen.
To show that he loved the world,
Mungu kuonesha ya kwamba aliupenda ulimwengu,
he gave his only begotten Son,
alimtoa mwana wake wa pekee ili
so that whoever believes in him,
yeyote atakayemwamini,
hallelujah, whoever believes in him,
yeyote atakayemwamini.
when you say whoever,
Wakati tunasema yeyote,
it means women are concerned,
inamaanisha ya kwamba wanawake wanahusika
the men also are also concerned,
na wanaume nao wanahusika,
Africans are concerned,
watu wa Afrika wanahusika,
the Europeans are concerned,
watu wa Ulaya wanahusika, Wayahudi wanahusika.
the Jews are concerned. Whoever believes.
Yeyote atakayeamini.
When John says whoever believes,
Wakati Yohana anasema yeyote atakayeamini,
it means that God's love is non-discriminatory.
ni kusema upendo wa Mungu si wa upendeleo.
Is that correct?
Je, iko sahihi?
Do you agree?
Je, mnakubali hiyo?
It is non-discriminatory.
Upendo wa Mungu si wa upendeleo.
Hallelujah.
Amen.
And I'm saying this
Na ninasema hiki kwa sababu
because, when you want to show love,
unajua wakati unataka uoneshe upendo,
if you are given, especially let's say it is a time of famine or hunger,
tukamate mfano ni wakati wa njaa
and you have only a little food,
na una chakula kidogo
and you see that this food is not enough for your children and yourself.
na unaona kwamba hii chakula haitakutoshelea na itoshelee watoto wako,
And there are brothers and sisters who come in your home,
na kuna ndugu na dada ambao wanakuja nyumbani kwako
and they come half an hour before dinner.
na wanakuja na kunakosa nusu ya saa mkule chakula cha mchana, cha usiku tafadhali.
So normally you take your dinner at 6 o'clock,
Ni kama wewe unachukua chakula chako cha jioni saa 12 ya jioni ndio,
and these people come in your home at 5:30.
na kisha wanakuja nyumbani kwako na saa 11:30 hivi,
Half an hour before you put the food on the table.
na kunakosa nusu saa mbele uweke chakula kwenye meza,
And these people come in the house.
kisha watu wanaingia kwa nyumba yako hivi.
What will be the tendency, the human tendency?
So hiyo hali ya kibinadamu utafanya nini hapo?
Amen.
Amen.
You will say, this food is not enough
Utasema hii chakula haitoshi kwa ajili ya watoto wangu na mimi mwenyewe,
for the children and myself. Let me go and talk to these brothers and sisters.
acha niende nizungumze na hawa ndugu na wadada.
And when they go, then I will serve the little food.
Sasa wakati watarudi ndio nitapatia watoto wangu chakula kidogo.
That is the human tendency.
Hiyo ndio hali ya kibinadamu.
Yes. That is showing discrimination.
Hiyo inaonyesha upendeleo.
Aha, yes, yes. But John is saying, whoever believes,
Lakini Yohana anasema yeyote atakayeamini, amen,
amen, have everlasting life.
atapata uzima wa milele.
When John says whoever believes,
Na wakati Yohana anasema yeyote atakayeamini, yeyote atakayeamini,
whoever believes, the action of believing is very important.
tendo la kuamini ni ya muhimu sana.
If someone does not believe, that person is not concerned.
Sasa kama mtu haamini, huyo mtu hahusiki.
Amen.
Amen.
Whoever believes, and to believe is to trust.
Yeyote atakayeamini, na kuamini ni kutumainia.
Amen.
Amen.
To trust.
Kutumainia.
Yes.
Yes.
Trust. It means God's love, it is based on trust.
Ni kusema upendo wa Mungu inajengwa juu ya tumaini.
Is it trust? Tumaini? No. Tumaini is hope.
Tumaini yani
Kuamini.
kuamini.
I think so, right?
Okay.
Trust. Based on trust.
Inajengwa juu ya kuamini.
Yes. Trust means,
So, kutumainia,
for example,
kutumainia. Kuamini
if I want to send money to Goma,
ni kusema kama nataka nitume pesa huko Goma,
and this brother is going to Goma,
na huyu ndugu alikuwa anaandaa safari kwenda Goma,
I can give him the money for my parents or for my friends who are in Goma.
naweza mpa pesa kwa ajili ya rafiki zangu ama wazazi wangu ambao wako Goma.
I will not ask him to sign a piece of paper for me.
Sitamwambia asaini karatasi kwa ajili yangu,
I will give him the money because I trust that he will give that money.
nitamupa tu pesa kwa sababu ninatumaini ya kwamba atafikisha, ama ninaamini ya kwamba atafikisha hiyo pesa.
Yes. If I don't trust that he will give that money,
Kama siamini ya kwamba atapana hizo pesa,
I will ask him to sign a piece of paper.
nitamwambia saini karatasi.
My brother, I'm giving you this money.
Sema ndugu yangu, nakupa hii pesa,
Give this money to my brother in Goma.
uende upatie ndugu zangu hiyo pesa,
But sign here for me.
lakini kwanza usaini hapa.
If I ask you to sign for me,
Kama nakuomba usaini hapa, hiyo inamaanisha kwamba nakuamini?
does it mean that you trust me? I trust you? It means I don't trust you.
Inamaanisha kwamba sikuamini.
Amen. So God's love is based on trust.
Ni kusema upendo wa Mungu unajengwa juu ya kuamini.
Ama kuaminia mtu.
Amen. That is another condition of love, God's love.
Hiyo ni ingine shurti ya upendo wa Mungu.
Whoever believes in him
Yeyote atakayeamini, atakayemwamini,
will have eternal life. Will have eternal life. Sorry. Let me read it again.
nisome
Whoever believes in him should not perish.
ili kila mtu amwaminie asipotee,
Should not perish.
asiharibike.
Yes. It means that God's love
Inamaanisha ya kwamba upendo wa Mungu
is redeeming.
ni ya ukombozi ama ni ya kukomboa. Amen.
Yes. Should not perish.
Asipotee ama asiharibike.
God's love is redeeming.
Upendo wa Mungu ni ya ukombozi.
Should not perish, but have eternal life.
Asipotee, ili apate uzima wa milele.
It means that God's love is life-giving.
Inamaanisha ya kwamba upendo wa Mungu ni uzima ambayo imepewa, ni zawadi, inapana uzima ni.
No, it's life-giving. No, inapana uzima. Inapana uzima.
Amen.
Inaleta uzima.
It brings life.
Yes. God's love is life-giving.
Upendo wa Mungu unapana uzima.
Hallelujah.
Amen.
This is how John is helping us understand, describe God's love.
Hivi ndivyo Yohana anatusaidia kuelewa upendo wa Mungu.
So all these are expressions of God's love.
Ni kusema hii mambo yote ni dhihirisho ya upendo wa Mungu.
These are languages of God's love.
Hizo ni lugha za upendo wa Mungu.
God's love is sacrificial.
Upendo wa Mungu ni wa kutoa,
Yes. It is non-discriminatory.
hauna upendeleo,
It is based on trust.
unajengwa juu ya kuaminia mtu, ni ya ukombozi na inapana uzima.
It is redeeming. It is life-giving.
Amen.
Amen. I will go to another verse,
Nitaenda katika andiko ingine
also by John.
ambayo iliandikwa na Yohana.
John is also actually giving this, all this.
Ni Yohana tena ndio anapana hii mambo yote.
And I will go to John chapter 17, I think.
Nenda katika Yohana sura 17 nafikiri.
John 17.
Yohana 17.
And I'll read verse, okay, let's go that from verse 20 to verse 21.
Tuanze kwa mstari wa 20 hadi 21.
I do not pray for these alone, but also for those who will believe in me through their word, that they all may be one, as you, Father, are in me and I in you, that they may also be one in us, that the world may believe that you sent me.
Amen. Siwaombei hawa peke yao, bali nawaombea na wale wote watakaoniamini kupitia neno lao, ili wawe na umoja kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu na mimi nilivyo ndani yako, wao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kuamini ya kuwa wewe ndiye uliyenituma mimi.
Amen.
Amen.
Jesus is saying,
Yesu anasema
as you, God,
kama vile wewe Mungu
you are in me,
umo ndani yangu,
you, God, you are in me, and I in you.
wewe Mungu uko ndani yangu na mimi ndani yako.
Amen.
Amen.
I want that we also be in them.
Nataka sisi, wewe Mungu na mimi, tuwe ndani yao.
So God in Jesus,
Ni kusema Mungu ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu.
Jesus in us, as Jesus and God are one,
Na kama vile Yesu na Mungu ni mmoja,
so we also can be one.
na sisi tunaweza kuwa sasa mmoja. Amen.
You understand that?
Je, mnaelewa hiyo?
So God's purpose,
Ni kusema shabaha ya Mungu
when he is Expressing love,
Wakati iko anadhihirisha upendo,
he wants unity.
anataka umoja. Amen.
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 So unity is a language of God's love.
Nikusema umoja ni lugha ya upendo wa Mungu.
So God's love is a binding love.
Ni kusema upendo wa Mungu ni upendo wa umoja,
Binding.
wa kuweka fasi moja.
Yes, yes.
Yes. Wa kukusanya fasi moja. Amen.
Aha, yes. Binding.
Upendo wa kukusanya, kuweka fasi moja.
Binding. Hallelujah.
Amen.
God in Jesus.
Mungu ndani ya Yesu, Yesu ndani yetu.
Jesus in us. So we make one unity with God and Jesus.
Ni kusema pamoja na Mungu na Yesu tunafanya umoja.
And he wants that characteristic
Na anapenda hiyo hali
to be evidenced among the brothers and sisters.
iwe hai miongoni wa wandugu na wadada.
That unity among brothers and sisters.
Hiyo umoja miongoni wa wandugu na wadada.
When the world sees that unity,
Wakati ulimwengu unaona huo umoja, naweza kusema
they can say, yes, these are God's children.
kwa kweli hawa ni watoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
So that love is binding.
Ni kusema hiyo upendo inakusanya watu fasi moja,
It is bringing people together.
inaleta watu wao umoja.
God's love is against separation.
Amen. Upendo wa Mungu unapinga kugawanyika,
It is against divisions.
inapinga magawanyiko.
In the family, God's love is against divisions.
Katika jamaa, upendo wa Mungu unapinga kutengana.
In the church, God's love is against divisions.
Na katika kanisa, upendo wa Mungu unapinga magawanyiko.
God's love is uniting people.
Ni upendo wa Mungu inaunga watu pamoja,
And it's not only uniting people like the way we are seated here.
na haiunge watu tu kama vile mnaketi hapa.
It is unity.
Ni umoja.
Unity is different from union.
Umoja unapishana na hiyo kuwa pamoja tu.
Kuwa pamoja. Yes, we can come and sit here.
Unaweza kuja na tunaketi hapa, tunaketi hapa, lakini ndani ya mioyo yetu kama tunachukiana, hakuna umoja.
We are seated here, but in our hearts, if we hate one another, there is no unity.
Amen.
Amen. God's love brings unity.
Sa upendo wa Mungu unaleta umoja.
It is binding.
Hayo inakusanya watu fasi moja.
You get that?
Amen. Unaelewa hiyo?
Amen. Now,
Sasa
this love of God,
hiyo upendo wa Mungu,
this kind of love of God,
hii aina ya upendo wa Mungu,
it must be, this is when John is talking about this,
hapa ni wakati Yohana yuko anazungumza kuhusu hiyo.
he's talking about God's love.
Hapo anazungumza kuhusu upendo wa Mungu.
God's love.
Upendo wa Mungu.
So this is what we see from God to us
Hiyo ndio tunaona kutoka kwa Mungu hadi kwetu,
and from us to God.
na kutoka kwetu hadi kwenye Mungu iko.
Amen. This is God's love.
Amen. Hiyo ndio upendo wa Mungu.
This is the love that we receive.
Hiyo ndio upendo ambao tumepokea,
And when we receive it, we reflect it back.
na wakati tunaipokea tunaionyesha.
It is God's love.
Ni upendo wa Mungu,
That is the love which is called agapao.
na ndio upendo unaitwa upendo agapao.
Amen.
Amen.
Now there is this kind of love.
Ni kusema kuna hizo aina za upendo.
This love between us.
Hiyo upendo kati yetu si wanadamu,
Amen. This is, I can say, it is human love.
naweza kusema ni upendo wa kibinadamu.
It is reflecting the love of God among ourselves.
Hayo inaonesha upendo wa Mungu miongoni mwetu.
This is what is called phileo love.
Hii ndio inaitwa upendo fileo.
Amen. And I will also, let me, because I introduced the idea of sisters here,
So, kwa sababu niliingiza hapa hiyo wazo ya wadada hapa,
the love between Us and our sisters and our brothers.
Upendo kati yetu na wandugu na wadada.
And we are saying that the love must be non-discriminatory.
Na tuko tunasema ya kwamba upendo unapaswa kuwa hauna upendeleo.
Amen.
Amen.
But I want to show
Lakini nataka nioneshe
a type of love
aina ya upendo
which is the love of sisters,
ambayo ni upendo ya wadada, ambayo ni ya kipekee.
which is particular. Amen. Let me ask a question.
Acha niulize swali.
This young man here is not married.
Huyu kijana hapa hajaoa.
He's not married.
Hajaoa.
Amen. The love of God is telling him that he must love all the brothers and sisters.
Upendo wa Mungu inamwambia kwamba anapaswa kupenda wandugu wote na wadada.
Is that correct?
Je, hiyo ni hakika?
Do you agree?
Ndiyo. Je, unakubali hiyo? Ndiyo.
You love all the sisters?
Ndiyo.
Amen. Now, if I come and say, Brother Eli, you love all the sisters?
Kama mnakuja na nasema, ndugu Elia, unapenda wadada wote?
Say yes.
Ndiyo.
Say yeah, amen.
Amen.
And then I come and I choose one sister here.
Kisha nakuja nachagua dada moja hapa.
And I say, Brother Eli, you are looking for a wife.
Kisha nasema, ndugu Elia, uko unatafuta mke.
I am choosing this sister for you.
Sasa nachagua huyu dada kwa ajili yako.
Is he obliged to accept?
Je, anashurutishwa kukubali?
He may say, no, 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 no.
Nasema hapana, hapana.
No, no, no. I will say, but brother, you love all the sisters.
Lakini nitamwambia, ndugu, ulisema unapenda wadada wote.
So now you want to marry.
Sasa unataka kuoa.
And I'm showing you one of the sisters who are not married.
Na nakuonesha mmoja wa wadada ambaye hajaolewa.
And you are turning your face aside.
Na kisha unageuza uso wako.
What happens?
Nini ndio inatokea?
That means there is another type of love,
Hiyo inaonyesha kwamba kuna aina nyingine ya upendo ambayo ni ya kipekee.
which is particular. Amen.
Amen.
That is the love.
Hiyo ni upendo.
So here we have the filial love.
Ni kusema hapa tuna upendo fileo.
Let me read about that in the book of 2 Peter's.
Acha nisome katika kitabu cha Petro wa pili.
2 Peter chapter 1.
Petro wa pili sura ya kwanza.
I want to show these two types of love,
Nataka kuonesha hizo aina mbili ya upendo,
and then I will mention the third one.
kisha nitaonesha aina ya tatu.
2 Peter chapter 1.
Petro wa pili sura ya kwanza,
The Bible is saying,
Biblia inasema
but also for this very reason, giving all diligence, add to your faith virtue, to virtue knowledge, to knowledge self-control, to self-control perseverance, to perseverance godliness, to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness love.
mstari wa 5, kwa sababu hii hasa jitahidini sana katika imani yenu kuongeza wema, katika wema maarifa, katika maarifa kiasi, katika kiasi saburi, katika saburi utawa, katika utawa upendo wa ndugu, na katika upendo wa ndugu upendo.
Amen.
Amen.
You understand that?
Unaelewa hiyo?
Peter is talking about brotherly love.
Petro anazungumzia kuhusu upendo wa kindugu, lakini hiyo ni upendo fileo.
This is the filial love. But then he also speaks about love.
Na kisha tena anazungumzia kuhusu upendo,
And in some Bible versions, the word is charity.
na katika tafsiri zingine hiyo tamko upendo ama neno upendo inaongelewa kuhusu charity.
So there is brotherly love
Ni kusema kuna upendo wa kindugu
and there is love or charity.
na kuna upendo.
Amen. So the brotherly love
Ni kusema upendo wa kindugu
is not that love
si hiyo upendo
that will enable this brother who is looking for a sister, for a wife, to marry any sister.
ambao itamwezesha huyu kijana aoe kila dada.
Amen.
Amen.
Even if this sister is filled with the Holy Spirit,
Hata kama huyo dada anajazwa na Roho Mtakatifu,
he may not want to marry this sister.
huyu ndugu anaweza kataa kuoa huyo dada.
So what is the problem?
Sasa shida ni gani?
Amen.
Amen.
So now I'm going to introduce this third type of love.
Nataka niingize hii aina ya tatu ya upendo.
When we read Genesis chapter 2,
Wakati tunasoma Mwanzo sura ya 2,
I want to us to read that verse.
ninawaomba tusome hiyo shairi.
Genesis chapter 2.
Mwanzo sura ya 2
So, verse 18,
mstari wa 18.
and the Bible says, And the Lord God said, it is not good that man should be alone.
Biblia inasema, na
I will make him a helper comparable to him.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen.
Amen.
God, after creating Adam,
Mungu kisha kumuumba Adamu,
and then he was fellowshipping with Adam,
na kisha alikuwa anashirikiana na Adamu,
and he was looking at Adam,
na alikuwa anamtazama Adamu
and he saw that there is something wrong with this man.
na anasema, kuna kitu akiendeke na huyu mtu.
And he said, Adam,
Na kisha anasema, Adam,
I see that it's not good for you to be alone.
naona ya kwamba si vizuri kwako kubaki wewe peke yako.
Adam was saying, yeah, it is true.
Na kisha Adamu anasema, kweli umeona vizuri.
I feel like there is something that I need
Nahisi ya kwamba kuna kitu ambacho nahitaji lakini sina haki.
and I don't have. I have seen the lions, elephants, the dogs, all the birds, but I feel that there is something that is missing.
Nimeona simba, nimeona tembo, nimeona mbwa, nimeona ndege wote, lakini nahisi ya kwamba kuna kitu kinachokosa.
I need something.
Nahitaji kitu fulani.
God was looking.
Mungu alikuwa anamtazama,
It's not good that you are alone.
anasema, si vema ubaki wewe mwenyewe.
I will make you a helper
Nitakufanyizia msaidizi
comparable with to you.
anayekufanana.
And as God was talking to Adam,
Na wakati Mungu alikuwa anazungumza vile na Adamu,
God was just talking to him,
Mungu tu alikuwa anazungumza naye,
and then Adam fell asleep.
na kisha Adamu akalala.
I don't know if some of you have gone to the doctor, and the doctor has to want to operate on you.
Na sijui kama nyinyi wote mmesha kwenda kumuona daktari, kisha daktari anataka
Operate on you.
kufanyia upasuaji.
Yes? So when they put anesthesia in your body,
So wakati wanakupea hiyo dawa ya kukulalisha,
they will be speaking with you,
anaweza kuwa iko anazungumza na wewe, anazungumza na wewe,
speaking with you, observing you. So no, you will be okay.
akikuona, kisha anakuambia utakuwa bien, utakuwa vizuri.
It's a small thing.
Ni kitu, ni shida kidogo, tutaiondoa,
We will remove it. When we have removed it, you will be okay.
na wakati utakuwa tumeondoa hiyo shida utakuwa vizuri.
And then you will fall asleep.
Na kisha unalala.
The doctor is talking with you.
Daktari yuko anazungumza na wewe na yuko anakutazama,
and he is observing you. He knows that he has done something to you
anajua kwamba amekufanyizia kitu fulani ambayo itaacha unalala.
which will make you fall asleep. And when he's talking to you, how do you feel?
Sasa wakati yuko anazungumza na wewe, anakuambia sasa unajihisi namna gani?
Brother, how are you? How do you feel?
Ndugu, unajihisi namna gani?
He's already asleep.
Na ushalala zamani.
The Bible says, verse 21, and the Lord caused a deep sleep to fall on Adam, and he slept.
Biblia inasema mstari wa 21,
And he took one of his ribs and closed up the flesh in its place.
hivyo Bwana Mungu akamfanya Adamu kulala usingizi mzito, naye alipokuwa amelala akachukua moja ya mbavu zake akapafunika mahali pale kwa nyama.
You see that if there are surgeons today, God is the first surgeon.
Mnaona ya kwamba kama kuna wapasuaji, Mungu ndio mpasuaji wa kwanza.
Amen.
Amen.
That intelligence that was given to doctors, it is God's intelligence given to doctors.
Hiyo akili ambayo ilipewa madaktari ni akili ya Mungu.
Verse 22.
Mstari wa 22.
Then the rib which the Lord God had taken from man, he made into a woman, and he brought her to the man.
Kisha Bwana Mungu akamfanya mwanamke kutoka kwenye ule ubavu aliyochukua kutoka kwa huyo mwanaume, akamleta huyo mwanamke kwa huyo mwanaume.
Now look at the reaction of Adam.
Sasa mtazame hiyo ambayo Adamu alifanya.
Verse 23.
Mstari wa 23.
And Adam said, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of man.
Na Adamu akasema, huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke kwa kuwa alitolewa katika mwanaume.
Amen.
Amen.
You see that when Adam saw that woman,
Unaona ya kwamba wakati Adamu aliona yule mwanamke, wakati alimuona,
when he saw that woman, he used his senses.
alitumia hisia zake,
He used his eyes.
alitumia macho yake.
And there was something which was beyond the filial love.
Na hapo kulikuwa kitu fulani ambacho kilikuwa kinavuka mpaka ya upendo fileo.
Yes, she loved the woman because they are alike.
Anampenda huyo mwanamke kwa sababu wanafanana,
But there was something which made him shout and say, now this is one who is bone of my bones and flesh of my flesh.
lakini kulikuwa kitu ambacho kiliacha anachangamka na anafikia kusema, tazama, huyu ni mfupa ya mifupa yangu.
Amen.
Amen.
This love here that I'm talking about,
Hiyo upendo ambao nazungumzia, kwanza
first of all, you see that it is need-based.
mnaona ya kwamba hiyo inajengwa mahitaji.
Aha.
Amen.
You understand that?
Je, mnaelewa hiyo?
It is based on a need.
Inajengwa kuhitaji.
It is a need love.
Ni upendo inayohitajika.
Amen. No, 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 no.
Amen. Ni
Ni upendo ya hitaji.
ya hitaji. Okay.
Yes.
Ya need love.
Hitaji. Huh? And I'm saying I want to underline this.
Na nasema nataka nikazie hii
Need love.
upendo ya hitaji.
God looked at men,
Mungu anatazama wanaume
and God saw that man is not happy.
na Mungu anaona ya kwamba mwanaume huyu hafurahi.
He needs something
Anahitaji kitu fulani
for him to be happy.
ili awe na furaha.
Amen. And he said, it's not good that you are alone.
Na anasema si vema uwe peke yako,
You are not self-sufficient.
haujitosheleze wewe mwenyewe.
You need someone.
Unahitaji mtu fulani.
Amen.
Amen.
This love is need love.
Hiyo upendo ni upendo unaojenga kwa hitaji.
That is why this sister here,
Na ndio kwa sababu huyu dada hapa
She's growing up in her father's house.
Iko anakomaa katika nyumba ya baba yake.
The father is doing everything to give her clothes,
Baba yake anafanya kitu chochote ili amkomalishe,
to give her clothes, to give her food.
kumpea mavazi, kumpa chakula, na analipa hiyo nyumba kwa sababu yake, analipa pesa ya shule kwa sababu yake, anataka amuelimishe.
He is paying rent for her. He is paying school fees for her. He wants to educate her. Amen.
Amen.
There will be a time when this sister will still feeling that she wants now a husband.
Lakini kutafika wakati huyu dada atakuwa anahisi sasa anahitaji mume.
But what is your problem?
Sasa shida yako ni gani?
You are in your father's house.
Uko katika nyumba ya baba yako, una chakula, una mavazi, una pesa ya masomo, na wewe hata una kazi.
You have food. You have clothes. You have school fees. And maybe now even you have a job. So what is your problem?
Sasa shida yako ni gani?
I want a husband.
Nataka mume,
Amen. I need a husband.
ninahitaji mume.
And then you will see also this brother over there, Rodri.
Na utaona vile vile huyo ndugu kule Rodri,
Rodri, you know, his father is giving him everything.
baba yake anampa yote ambayo anahitaji,
But there is a time when he will say, I feel like I need to marry.
lakini kutafika wakati atasema naishi ya kwamba nahitaji nioe.
Amen. So this love is not a love for any sister.
Ukisema hiyo upendo si upendo kwa ajili ya dada yeyote.
And if you ask him, why don't you marry now?
Sasa ukimuuliza kwa nini haujaoa,
There are sisters in the church.
si kuna wadada katika kanisa,
You say, I haven't seen one that is the bone of my bones and flesh of my flesh.
kisha atasema sijaona yule ambaye ni mfupa ya mifupa yangu na nyama ya nyama yangu.
So you are using your eyes.
Ni kusema unatumia macho yako kwa kuona.
Yes.
Ni kweli?
You're using your eyes.
Unatumia macho yako kwa kuona.
Amen. And when he's using his eyes,
Sasa wakati anatumia macho yake
he's looking for something that he will call beauty.
na anatafuta kitu ambacho ataita kirembo.
Amen.
Amen.
If the father says, you are my son, I'm going to take this sister.
Kama baba anasema wewe ni mwanangu, nataka kuchukua huyu dada, napenda huyu msichana huyu,
I like this sister. She is beautiful.
yeye ni mrembo.
He will say, for me, she's not beautiful.
Lakini yeye atasema kwangu mimi si mrembo.
You see, that is why
Unaona? Ndio
Adam had to look
kwa sababu Adamu alipaswa kuona kwanza, anajiona mwenyewe na kisha anasema kwa akili yake mwenyewe.
himself and speak for himself. It is Adam who said,
Ni Adamu ndo alisema, si Mungu ndo alisema,
it's not God who said, this is bone of my bones
huyu ni mfupa ya mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, akitumia hisia zake.
and this is flesh of my flesh. Using his senses. Amen.
Amen.
You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
So it's another type of love.
Ni kusema hiyo ni aina ingine ya upendo, na hiyo ndio inaitwa
This is what's called eros. Eros. Yes. So this is what you read, what you see in Genesis chapter 2, and we read verse 1.
ni hiyo aina ya upendo ambao unapata katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23.
Verse 23. Amen. Let me read another verse that Paul is talking about.
Acha nisome ingine andiko ambapo Paulo anazungumzia.
Paul is talking about 1 Corinthians chapter 7, I think.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7.
1 Corinthians chapter 7.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7.
1 Corinthians chapter 7.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 inasema hivi:
Verse 2 says this. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife, and each woman have her own husband.
lakini ili kuepuka usharati, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Do you understand that?
Je, mnaelewa hiyo?
Amen.
Amen.
So, even if we love each other,
Nikusema hata kama tunapendana sisi kwa sisi, Tunaweza kuchangia, tunatumia pesa pamoja,
we can share money, We can share food.
tunachangia chakula,
We can share the same house.
tunaweza kuchangia nyumba moja,
We can share the same car.
tunaweza kutumia gari moja,
We can share a bank account.
tunaweza kutumia akaunti ya benki moja, lakini
But let each woman have her own husband
ili tuache kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe na kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe.
and each husband his own wife. You understand that?
Je, mnaelewa hiyo?
Amen.
Amen.
So because you can't share,
Kwa sababu hiyo hatuwezi kuchangia.
not even if you love each other,
Hata kama tunapendana sisi kwa sisi,
but let each man has his own wife and each woman have her own husband.
lakini uache kila mwanaume awe na mke wake na kila mwanamke awe na mume wake.
Amen.
Amen.
And again, Paul is talking about this by saying,
Na tena Paulo anazungumzia hii akisema, mstari wa 3,
verse 3, let the husband render to his wife the affection due to her, and likewise also the wife to her husband.
mume atimize wajibu wake wa ndoa kwa mkewe, naye vivyo hivyo mke kwa mumewe.
Amen. Do you understand that type of love?
Je, mnaelewa hiyo aina ya upendo?
Means that a woman has a debt vis-a-vis the husband,
Ni kusema mwanamke ana deni kwa mume wake
and she must pay all the time.
na anapaswa kuilipa kila saa.
And this debt is a huge debt.
Na hiyo deni ni deni kubwa.
For all life, the whole life.
Ni deni ya maisha yote.
You can't pay like as I'm paying today and I'm finished.
Hawezi sema nakulipa hii deni leo na imeishia hapo.
It's a debt that you pay, every day.
Ni deni ambayo unalipa kila siku.
As long as the husband is alive.
Wakati wowote mume wako iko anaishi.
You stop paying this debt when the husband is no longer there.
Utaacha kulipa hiyo deni wakati mume wako atakuwa amefariki.
Because very often men die before women.
Kwa sababu mara nyingi wanaume wanakufa mbele ya wake zao.
Amen. Amen.
Amen.
There are exceptions, but very, very often men die before.
Yes. Lakini katika ile ambayo tunajua wanaume wanakufa mbele.
The husband also has a debt vis-a-vis the wife.
Na mume naye ana deni dhidi ya mke wake.
And this debt you cannot pay it only once.
Na hiyo deni hawezi kuilipa tu mara moja.
That is, Paul is saying, let the husband render to his wife the affection due to her,
Ile ndio Paulo anasema mume atimize wajibu wake wa ndoa kwa mkewe,
and likewise also the wife to her husband.
naye vivyo hivyo mke kwa mumewe.
Amen.
Amen.
You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
Because of this,
Kwa sababu ya
this type of love is jealous.
hii aina ya upendo ni ya wivu.
Amen.
Amen.
The jealousy here, in this kind of love,
Wivu hapa katika hii aina ya upendo
it is an expression of love.
nayo ni dhihirisho ya upendo,
It is a language of love.
ni lugha ya upendo.
Aha.
Amen.
Am I saying nonsense?
Je, nasema mambo haina maana hapa?
For those who are married,
Kwa wale ambao wameoa na kuolewa,
do you think jealousy is normal or abnormal?
unafikiri ya kwamba wivu si ya kawaida?
The sisters who are married,
Wadada ambao wameolewa
it's normal. Yes.
sema ni kawaida.
It's normal, yes. Huh?
Kawaida.
Brother Ruben,
Ndugu Rubeni anasema vema.
it's normal, yes. It's normal also, yes?
Anasema ni kawaida.
Yes.
Ni kawaida.
Huh? That is why sometimes when you want to go, you want to travel, you want to know if you can leave your wife alone
Ni kwa sababu wakati mume anataka kusafiri anajiuliza kama anaweza acha mke wake peke yake
in the house with a brother.
katika nyumba pamoja na ndugu zake.
You say, I trust this brother
Kisha unasema naamini huyu ndugu na naamini mke wangu vile vile, lakini
and I trust my wife. But what if something happens?
sasa na kama kitu kimoja kinatokea,
What if?
Na kama ni kwa sababu ya wivu.
it's because of jealousy. Amen.
Amen.
Even God's love is also jealous.
Na upendo wa Mungu ni upendo wa wivu.
It's jealous.
Upendo wa wivu.
Now, before I finish, because our time is gone,
Mbele nimalize kwa sababu wakati wetu unaisha.
I want to say that this sacrificial love,
Nataka niseme ya kwamba hiyo upendo wa kutoa kitu ambao ni upendo wa Mungu,
which is God's love, when that love comes in us,
wakati hiyo upendo unakuja ndani yetu,
we also show that love.
na sisi tunaonesha hiyo upendo.
You know, when somebody travels from Thika to come here,
Unajua wakati mtu anasafiri kutoka Thika ili afike hapa,
to come and listen to the word of God,
ili akuje kusikiliza neno la Mungu,
do you think there is a sacrifice or there is no sacrifice?
je, unafikiria kwamba kuko kujitolea ama hakuna kujitolea hapo? Swali.
There is a sacrifice.
Kuna kujitolea. Amen.
Amen. When that love comes in you,
So, wakati huo upendo unakuja ndani yako,
it also produces that sacrifice.
nayo inazaa hiyo kujitoa. Amen.
Amen. And there are many ways to show that sacrifice.
Na kuna njia mengi ya kuonesha hiyo kujitoa.
Hallelujah.
Amen.
We say God's love is non-discriminatory.
Na tunasema upendo wa Mungu hauna upendeleo.
Amen.
Amen.
It's because of this.
Na ni kwa sababu ya kutokuwa na upendeleo,
Let me show you something.
acha niwaoneshe kitu fulani hapa.
Matthew chapter 5.
Mathayo sura 5.
Matthew
Mathayo
5.
sura 5.
This is about teachings of Jesus Christ. Matthew 5.
Mathayo sura 5.
Matthew chapter 5, and we read verse 13.
Mathayo sura 5. Na tunasoma mstari wa 13.
Sorry.
Tafadhali.
No, 43.
43.
43. You have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy.
43.
But I say to you, love your enemies. Bless those who curse you. Do good to those who hate you. And pray for those who spitefully use you and persecute you.
Mmesikia kwamba ilinenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini ninawaambia, wapendeni adui zenu na waombeeni wanaowatesa nyinyi.
Amen.
Amen.
When Jesus is preaching,
Wakati Yesu anahubiri
saying that we should also love our enemies,
akisema tunapaswa kupenda pia adui zetu,
he is showing that love must be non-discriminatory.
anaonyesha ya kwamba hiyo upendo unapaswa kuwa hauna upendeleo.
Amen. The love of enemies is a very difficult love.
Upendo, kufikia kupenda adui ni upendo ni ngumu kabisa.
It is easy to love someone who loves you.
Ni rahisi kupenda mtu anayekupenda,
It's not easy to love someone who criticizes you.
lakini si rahisi kupenda mtu ambaye anakusengenya.
Amen.
Amen.
But the love of Jesus is telling us you should not discriminate.
Lakini upendo wa Yesu iko inatuambia ya kwamba hupaswi kuwa na upendeleo.
You love your neighbors.
Unapenda jirani yako, unapenda rafiki zako, lakini upende adui zako vile vile.
You love your friends. But also love your enemies. Amen.
Amen.
Yeah, that is not easy, yeah?
Hiyo si rahisi kabisa,
But we must, this is the teaching of God.
lakini tunapaswa kupenda kwa sababu hiyo ndiyo mafundisho ya Mungu.
Amen.
Amen.
When we talk about love which is based on trust,
Na wakati tunazungumzia kuhusu upendo ambao inajengwa juu ya kuaminia mtu,
the Bible says this.
Biblia inasema hivi,
1 Corinthians chapter 13.
Wakorinto wa kwanza sura 13.
1 Corinthians 13.
Wakorintho wa kwanza 13,
We can go from verse 4.
tunaweza enda ku mstari wa 4.
Love suffers long and is kind. Love does not envy. Love does not parade itself. Is not puffed up. Does not behave rudely. Does not seek its own. It is not provoked. Thinks no evil.
Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauoni wivu, hauna majivuno, hauna kiburi, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, haukasiriki upesi, hauweki kumbukumbu mbaya.
Amen. Love thinks no evil.
Upendo haimwazie mtu mabaya.
You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
It means you trust.
Inamaanisha kwamba unamwamini huyo mtu,
You trust the sister.
unamwamini dada,
You trust the brother.
unamwamini ndugu.
When someone, this love, when this love is in your heart,
Hiyo upendo, wakati upendo iko ndani ya moyo wako,
when someone comes and tells you,
wakati mtu anakuja na kuambia
Brother Eli was criticizing you,
ndugu Eli alikuwa iko na kusengenya,
you don't believe.
hiyo hautaiamini.
Amen. You push back.
Utaitupilia mbali.
You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
Let me say something.
Acha niseme kitu hapa.
If someone tells you
Kama mtu anakuambia
that, let's say,
ya kwamba, acha niseme,
let me take the example of this young man.
acha nichukue mfano wa huyu kijana hapa.
Okay, this is Brother Jonathan.
Huyu ni ndugu Jonathan,
Someone tells you, this brother does not wash,
ya kwamba mtu
does not take shower, he doesn't shower.
anakuambia huyu Jonathan hakogi ama hakogaki, ndio
Hakogaki. Yes, doesn't take shower.
yeye hakogaki.
Will you believe automatically?
Je, utaamini moja kwa moja?
Amen. You will doubt.
Utashakia?
You will push back.
Utatupa hiyo maneno mbali?
Amen. You will say, until I see myself,
Utasema si mpaka nitamuona ama nitaona mimi mwenyewe sitaamini.
I will not believe. And when you see him, amen, you will not say, because I was told that he does not take shower,
Sasa wakati unamuona hautasema ya kwamba kwa sababu walikwambia kwamba hakogaki.
now when I see him, I will greet him from 2 meters.
Na sasa wakati unamuona unasema naanza msalimia kwa mbali hivyo.
Amen. You will still believe
Utabaki ukiamini
that this person who said he does not shower is lying.
ya kwamba huyo mtu ambaye alikwambia kwamba Jonathan hakogaki alikudanganya.
I want to see that myself.
Na wewe unasema nataka niione mimi mwenyewe.
And when you see him, you will still come and give him a hug.
Sana wakati unamuona utaenda unamkumbatia.
Amen.
Amen.
Only if you give him a hug,
Sasa ni wakati tu wakati unamkumbatia sio unahisi ananuka, unasema ni kweli huyu hakogaki.
and then you feel, this man doesn't shower. Then you
Na kisha hapo utaamini.
This love, which is based on trust, does not allow us to believe every evil things that they talk about our brothers and our sisters.
Hiyo upendo ambayo inajengwa juu ya kuaminia mtu haituruhusu. Amen. Amen. Haituruhusu kuamini kila kitu chochote kibaya ambao wanasema juu ya dada yetu ama ndugu yetu.
This is the kind of love.
Hiyo ni aina ya upendo
When somebody comes and tells you,
ambayo wakati mtu anakuja na kuambia
I saw Brother Eli stealing,
niliona ndugu Elia akiiba,
you will ask this person, why are you coming to tell me?
utauliza huyo mtu, kwa nini unakuja niambia?
Amen.
Amen.
Why are you coming to tell me?
Kwa nini unakuja uniambie hivi?
Did you speak to that brother?
Je, ulizungumza na ndugu Eli?
You saw him stealing.
So ulimuona akiiba?
Did you speak to him?
Je, ulisema naye?
No, I didn't speak to him.
Hapana, sikusema naye.
Incorrect?
Je, ulimwambia kwamba hiyo mambo anafanya si sahihi?
No, I did not.
Hapana, sikumwambia.
Did you pray for him?
Je, ulimwombea hata?
No, I did not.
Hapana, sikumwombea.
If you are telling me that this brother does not take shower,
Kama unaniambia ya kwamba huyu ndugu hakogagi,
have you spoken to him?
je, ulisema naye, ulizungumza naye?
Have you told him that it's not proper?
Je, ulimwambia kwamba yeye iko mchafu?
No, I did not.
Hapana, sikumwambia.
Amen. So why are you telling me?
Sasa kwa nini unaniambia?
What good is that giving, is that bringing to me?
So hiyo mambo inanijenga kwa nini?
You are coming to tell me to do what?
Unakuja niambie kisha nifanye nini?
Amen.
Amen.
Go and speak to that brother.
Amen. Uende na uzungumze na huyo ndugu.
Amen.
Amen.
It is that kind of love which is based on trust, which will help you to push back
Niyo aina ya upendo ambayo inajengwa juu ya kuaminia Mungu, ambayo itakusaidia hiyo maneno ambayo unaitupilia mbali,
and not accept every kind of evil that people talk about brothers and sisters.
na hapana kukubali kila neno mbaya ambao watu wanazungumza kuhusu wadada na wandugu.
Amen.
Amen.
And when you know that a brother or a sister has done something wrong,
Na wakati unatambua ya kwamba ndugu au dada alifanya kitu kibaya,
because of the love you have for this brother or this sister,
kwa sababu ya upendo ambao uko nayo juu ya huyo ndugu na huyo dada, utajihisi vibaya, utajuta,
you will feel bad. You will regret. You will pray for this person.
utaombea huyo mtu.
Amen.
Amen.
Because of that love, you will go to that person and say, I have seen this, and this is not good for you.
Kwa sababu ya hiyo upendo utamwendea na kusema, niliona hiki na hii si vizuri kwa ajili yako.
As a child of God, as a disciple of Jesus, this is not good.
Wewe kama vile mtoto wa Mungu, wewe kama vile mwanafunzi wa Yesu, hii si vizuri.
Amen.
Amen.
When you are doing this, you are doing this because you don't want this person to perish.
Wakati unafanya hivi, amen, unafanya hii kwa sababu hutaki huyu mtu aangamie, kwa sababu ndani yako, kwa sababu unampenda Mungu,
Because in you, because you love God, and God's love is redeeming love.
na kwa sababu upendo wa Mungu ni wa kukomboa mtu.
Yes, God's love is redeeming love.
Amen. Upendo wa Mungu ni upendo wa kukomboa, na wakati hiyo upendo uko ndani yako, amen, hiyo upendo ni ya kukomboa, na ndio kwa sababu unamwendea huyu mtu na unasema na huyu mtu na unamwambia hii si sahihi kwa ajili yako.
And when this love is in you, that love is redeeming. That is why you go to the person and speak to the person and tell the person, this is not good for you.
Amen.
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 You don't go and start talking to X, Y, Z.
Au basi kuenda na kwenda kuzungumza kuhusu hiyo na kila mtu,
Because when you start talking to A, B, C, D,
kwa sababu wakati unaenda na unaanza kuzungumza kuhusu mabaya kwa kila mtu, hapo haukomboi, hapo uko unahukumu, hapo uko unaharibu.
you are not redeeming. You are condemning. You are destroying.
Amen.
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 So God's love, which is redeeming love, when it is manifested in our lives,
Upendo wa Mungu ambao ni wa kukomboa, wakati inadhihirika ndani ya maisha yetu,
the language of this love is that love that corrects the brothers and sisters.
lugha ya hiyo upendo, amen, ni hiyo upendo ambayo inasahihisha wandugu na wadada. Amen.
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 Our time has gone.
Muda wetu umeisha.
Okay, let me speak about one type of love.
Acha nizungumzie kuhusu aina nyingine ya upendo.
This binding love, and I will stop here.
Hii upendo ya kuweka fasi moja, ya kukusanya fasi moja.
This binding love.
Upendo ya kuweka watu wote fasi moja.
God wants to be with the Son.
Mungu anataka tuwe pamoja na wana Mungu.
No, God. God the Father.
Mungu Baba.
And God the Father comes into the Son.
Mungu Baba anaingia, anakaa ndani ya mwana.
Yes, dwells in the Son.
Amen. Anakaa ndani ya mwana.
The Son and the Father are one.
Mwana na Baba wanakuwa mtu mmoja.
There is that unity.
Kuna hiyo umoja.
And the same unity is what God wants to see among his children.
Na hiyo hiyo umoja ni ile ambayo Mungu anataka aone miongoni mwa watoto wake.
Amen.
Amen.
When Jesus says, I will not leave you to be orphans,
Na wakati Yesu anasema ya kwamba sitawaacha yatima,
I will be with you all the time,
nitakuwa pamoja nanyi siku Zote
It's because of that binding love.
ni kwa sababu ya hiyo upendo ambao unatuunga pamoja.
He does not want to leave us alone.
Ni kusema hataki atuache sisi peke yetu, anataka awe pamoja nasi.
He wants to be with us. Amen. And he was telling his disciples, the Spirit of truth that the world cannot see, but you will see him, because he is with you
Amen. Na alikuwa akiambia wanafunzi wake ya kwamba Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kuona, lakini nyinyi mtaiona, kwa sababu huyo Roho iko pamoja nanyi na atakuwa ndani yenu.
and will be in you.
Amen.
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 He is with you
Huyo Roho iko pamoja nanyi na atakuwa ndani yenu.
and will come into you. Amen.
Amen.
When Paul is talking about this binding love,
Wakati Paulo anazungumzia kuhusu upendo wa kuunganisha,
that's what I want to be.
na ndio kwa maana nataka nifanye hii upendo wa kuunganisha,
This binding love, he speaks about it in 1 Corinthians Romans chapter 8.
anaizungumzia katika Warumi sura 8.
Let's go to Romans chapter 8.
Warumi sura 8,
And I promise that will be the last verse I'm going to read for today.
ninawaidia kwamba itakuwa andiko ya mwisho ambayo nitasoma leo.
Romans chapter 8.
Warumi sura 8
And we're going to read verse 35.
mstari wa 35.
35.
35.
Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? As it is written, for your sake we are killed all day long. We are accounted as sheep for the slaughter.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Aha.
Je, ni shida au taabu au mateso au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Amen.
Amen.
This binding love,
Hiyo upendo wa kuunganisha,
this binding love,
upendo ambao unaunganisha watu,
which makes God as Father, as Son, as Holy Spirit,
utimilifu wa Mungu kama vile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
wants to be in the church.
anataka ile utimilifu iwe katika kanisa.
He wants to live in the church.
Yeye Mungu anataka aishi katika kanisa,
He wants to live in our hearts.
anataka aishi ndani ya mioyo yetu,
He wants to be with us everywhere we are.
anataka awe pamoja nasi mahali popote tunaweza kuwa.
When we travel, he wants us to travel with him.
Wakati tunasafiri, anataka asafiri pamoja nasi.
When we are sleeping, he wants us to sleep with him.
Wakati tunalala, anataka tulale pamoja naye.
When we are working, he wants us to be working when we are with him.
Wakati tunatembea, anataka tutembee tukiwa pamoja naye.
When we are working, tunatumika.
Na wakati tunatumika, ndio tunafanya kazi yetu.
We are doing our work. You are a businesswoman or you are a businessman.
Wewe ni mwanamke mfanya biashara, wewe ni mwanaume mfanya biashara,
You are doing your business with Jesus Christ.
uko unafanya kazi yako na Yesu Kristo.
You are an accountant.
Wewe ni mfanya hesabu kwenye bank,
You are an accountant and doing your work with God.
unafanya hesabu ya pesa kwenye bank pamoja na Mungu. Amen.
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 You are a medical doctor.
Wewe ni daktari,
You are doing the job of a doctor with Jesus.
unafanya kazi ya kidaktari pamoja na Yesu.
And this love, when it is expressed in Paul,
Sasa wakati hii upendo ilidhihirishwa katika Paulo, anasema
he says, who can separate us from the love of Christ?
sasa ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu?
Amen.
Amen.
Money,
Je, ni pesa?
because you become rich,
Kwa sababu umekuwa tajiri,
you say, Jesus, I don't need you.
unasema Yesu sikuhitaji.
Beauty, because you are beautiful, you say, I'm beautiful, I don't need Jesus.
Kwa sababu umekuwa mrembo, ni kwa sababu wewe ni mrembo, unasema mimi ni mrembo, sihitaji Yesu.
Title,
Je, ni cheti?
I'm a director of this business.
So mimi ndio daktari wa hii biashara, nina pesa yangu, sihitaji Yesu.
I have my money. I don't need Jesus. You become a minister.
So unakuwa waziri.
A minister.
Waziri.
Now, because you have become a minister, you say, I don't need Jesus.
So kwa sababu umekuwa waziri, sema sihitaji Yesu.
Paul is saying, who will separate us from Jesus?
Paulo anasema ni nani atakayetutenga na Yesu?
What?
Ni nini ndio itatutenga?
Because I have money?
Ni kwa sababu nina pesa?
No.
Hapana.
Because I'm handsome?
Kwa sababu mimi ni mrembo?
No.
Hapana.
Because I have gone up the ladder in society?
Kwa sababu nimeenda mbali katika ujamii?
No.
Hapana.
Because now I am married?
Kwa sababu sasa nimeoa?
No.
Hapana.
What then?
Ni nini sasa?
Because I am naked?
Je, kwa sababu niko uchi?
Because of poverty?
Ni kwa sababu ya umaskini?
He says no. So what can separate us from the love of Jesus Christ?
Anasema hapana. Sasa anasema ni nini itakayetutenga na upendo wa Mungu?
Amen.
Amen.
That love, which is talking like that, it is this binding love.
Hiyo upendo ambayo iko inasema kama vile hiyo upendo wa kuunganisha. Amen.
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 I will stop here.
Nitasimamia hapo, nihurumie, lakini tutaendelea katika hii somo
I'm sorry. But we will continue this lesson to look at these languages of love,
kuona hizo lugha za upendo,
these expressions of love.
hizo dhihirisho za upendo.
God bless you.
Mungu awabariki.